Ahibati fillah, mwanzo kabisa narejesha shukurani za dhati kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu, pamoja na kumtakia rahma na amani role model wetu Abul Qasim. Anwani ya khutba ambayo kwamba nimeikusudia kwa muda mchache ulioko mbele yetu itakuwa ni Qul li man tusahib, nieleze nani rafiki yako, nieleze nani mwandani wako, nieleze nani unasuhubiana naye. Qul li man tusahib aqul laka man anta, ukinieleza nani sahibu wako, mimi nitakueleza wewe ni mtu aina gani. Fahadha huwa unwanu khutbatina fi hadha al-yawm al-mubarak, hiyo ndio anwani ya khutba yetu katika siku hii. Nitawaombeni kwa heshima na taadhima, fa'iruni alquluba wal asmaa, tegeni masikio kwa makini, msongeze nyoyo zenu karibu, kwa huu muda mchache ulioko mbele yetu, tuweze kunasihiana, tuweze kuambizana, tuweze kuelekezana. Huenda sote tukatoka na kauli moja ya sami'na wa ata'na, ghufranaka rabbana wa ilayka almasir. Yaqulu subhanahu al-akhillau yawma idhin ba'duhum li ba'din aduwwun illa almuttaqina. Katika hii aya inayopatikana katika suratu Zukhruf, Mwenyezi Mungu anatuchorea taswira ya siku ya Kiyama, siku ambayo kwamba wewe kama Muislamu lazima uikubali hii siku, siku ambayo kwamba wewe kama Muislamu lazima uitakidi ndani ya moyo wako kuna hii siku inayojulikana kama siku ya Kiyama. Katika nguzo sita za imani lazima uiamini siku ya mwisho, siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu anaihadithia hii siku, Mwenyezi Mungu anaielezea hii siku, anasema al-akhillau yawma idhin, marafiki wa karibu, marafiki wa dhati, wale ambao kwamba tulikuwa tunawashuhudia duniani wanatembea wawili wawili, wakati wa mvua, wakati wa kiangazi, wakati wa furaha, wakati wa huzuni, si usiku si mchana, unawaona ni marafiki, marafiki wa dhati. Mwenyezi Mungu anatuchorea taswira ya hali ya marafiki itakavyokuwa siku ya Kiyama. Hakuna yeyote katika sisi ambaye kwamba hana rafiki, lakini si kila rafiki ana faida na dunia yako, si kila rafiki ana faida na akhira yako. Marafiki wa dhati siku hiyo ya Kiyama, Mwenyezi Mungu anasema yaumaidhin ba'duhum li ba'din aduwwun, wao kwa wao watakuwa ni maadui. Pamoja na kuwa duniani walionekana ni marafiki, chanda na pete, mtu na mwenzie, mtu na kivuli chake, hakadha. Hata kama duniani walionekana kuwa ni marafiki, lakini urafiki wao ulikuwa unawaweka mbali na Mwenyezi Mungu, wanashikana mikono kuelekea pahala ambapo kwamba panamkasirisha Mwenyezi Mungu. Si urafiki wa kukumbushana kwa ajili ya Allah, si urafiki twende tusali, tufunge kesho Jumatatu, tusome Qur'ani, tuwatii wazee wetu. Hawakuwa marafiki sampuli hiyo. Mwenyezi Mungu anasema siku hiyo ya Kiyama watakuwa wao kwa wao ni maadui. Kila mmoja atamnyoshea mwenzake kidole cha lawama, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, wewe ndio kila mara ulikuwa ukinishawishi, wewe ndio ulikuwa ukinipitia, wewe ndio ulikuwa ukinichukua. Mwenyezi Mungu akasema illa almuttaqina, ila marafiki ambao kwamba urafiki wao ulikuwa ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, Uislamu haujawacha nyuma jambo la nani umfanye kuwa rafiki, kwa sababu rafiki ana nafasi kubwa sana. Mtu anaweza kuwa mbaya akatangamana na marafiki Wazuri, huyo mtu akawa mzuri. Na mtu anaweza kuwa ni mzuri akatangamana na marafiki wabaya, mwisho wa siku naye akawa mbaya kama marafiki zake. Wangapi katika vijana ambao kwamba walikuwa hawajui barabara ya kuelekea katika mukhaddirat, katika madawa ya kulevya, lakini waliposuhubiana na watoto ambao kwamba ama marafiki ambao kwamba hawana maadili, leo hii wazazi wanajutia marafiki kama hao. Ni kijana alionekana yuko mstari wa mbele katika ibada, alionekana akiswali, alionekana akisoma Qur'ani. Leo hii mzazi anatokwa na machozi njia mbili mbili kutokana na maadili ya mtoto wake. Kisa na maana ni marafiki ambao kwamba aliwahi kusuhubiana nao. Ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akatueleza kama ilivyokuja katika hadithi iliyopokewa na al-Imam Abu Daud na al-Imam Tirmidhi, anasema Mtume wako sallallahu alayhi wasallama, al-mar'u ala dini khalilihi falyanzur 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 ahadukum man yukhalil. Almar'u ala dini khalilihi, kila mtu yuko kwa dini ya rafiki yake. Tizama hatari ya rafiki. Anasema Mtume wako sallallahu alayhi wasallama, almar'u ala dini khalili, almar'u ala dini khalili, mtu yuko kwa dini ya rafiki yake. Kwa ajili hiyo Mtume ametoa oda, Mtume ametoa amri, falyanzur ahadukum man yukhalil, na atizame mmoja wenu, akague mmoja wenu kwa makini sana, nani atamfanya kuwa rafiki yake. Na waomba niwapeni mfano wa athari ya rafiki. Rafiki huja akamwathiri mtu, rafiki huja akamshawishi mtu tabia zake, akaja akamwathiri mpaka kwenye dini yake. Kuna marafiki wawili walikuwa katika mji wa Makka, marafiki toka kuinukia, wakafikiria katika umri wa utu uzima kwa urafiki wao. Nani? Abu Jahal na Abu Talib. Abu Jahal na ami yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Zimefika siku za Abu Talib kuondoka duniani, ami yake Mtume sallallahu alayhi wasallama amelala katika tandiko la mauti, pumzi za kutafuta zaja zikipotea, zaja zikipotea. Mtume alipobisha akaingia chumbani, akatupa jicho kwa uso wa ami yake, akaona dalili, dalili zote zishanika maua, muda wote atakuwa ni mwenye kuondoka duniani. Pumzi za kutafuta. Mtume akapatiliza, akamweleza ami yake, na kando ameketi Abu Jahal, akamweleza ya ammo, ya ammo, qul la ilaha illa Allah uhajju laka biha inda Allah, ewe ami yangu, nakuomba tamka haya maneno, ukifa utakuwa umeniweka katika nafasi nzuri ya kukutetea siku ya Kiyama. Ewe ami yangu, sema la ilaha illa Allah, kisha ufe, nitakutetea siku ya Kiyama. Mtume alipomweleza ami yake hayo maneno, kando Abu Jahal naye akanyanyua sauti yake. Abu Jahal akamweleza Abu Talib, atarghabu an millati Abdul Muttalib, hivi wataka kumsikiza Muhammad? Hivi wataka kumsikiza huyu kijana Muhammad? Uache mila za wazee wetu. Aliposema Abu Jahal hayo maneno, Mtume akakariri tena mara ya pili, akamwambia Ewe ami yangu, ewe ami yangu, sema sema la ilaha illa Allah, ufe nitakutetea siku ya Kiyama. Abu Jahal naye akakauntataki maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, akamweleza rafiki yake, akamweleza Abu Talib, vipi unataka kumsikiza Muhammad? Wache dini za wazee wetu. Mwisho Abu Talib akaondoka duniani na haya maneno, akasema bal ala millati Abdul Muttalib, bali naondoka duniani kwa mila za wazee wetu, mila za wazee wetu Abdul Muttalib, mila za kuabudu masanamu, mila ya kuabudu Lata na Uzza. Akaondoka duniani ilhali si Muislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akahuzunika, akaanza kumtakia istighfar, akaanza kumwombea msamaha ami yake. Mwenyezi Mungu akaiteremsha aya, wama kana lilnabii walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikin, haifai kwa nabii wala kwa waumini kuwatakia wale walioondoka duniani ilhali ni washirikina. Mtume akakanywa sallallahu alayhi wasallama, akawacha kumtakia ami yake msamaha, lakini ndani ya moyo wake bado ana majonzi, ndani ya moyo wake bado ana huzuni. Mwenyezi Mungu akateremsha aya ya kutibu huzuni ya Mtume, akamwambia innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Ya Muhammad, wewe huongozi unayempenda, lakini Mwenyezi Mungu anamuongoza amtakaye. Ahibati fillah, mahali shahidi. Nimekusudia nini kwa hichi kisa? Nimekusudia hadithi ya Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anasema, almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil, mtu yuko kwa dini ya rafiki yake, basi na atizame mmoja wenu anamfanya nani kuwa rafiki yake. Amelala kwenye tandiko la mauti, ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallama, babake Saidina Ali. Mtume ndiye anayefanya da'wa, Mtume ndiye mlinganizi. Nani anapinga da'wa ya Mtume? Ni rafiki. Mtume anamlingania, rafiki anapinga. Mtume analingania, rafiki anapinga. Mwisho Abu Talib anafata uamuzi wa rafiki, anawacha ulinganizi wa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil, mtu yuko kwa dini ya rafiki yake, basi na atizame mmoja wenu nani anamfanya kuwa rafiki. Kwa taswira hii, njooni tufahamu kwa pamoja hii aya ambayo kwamba inapatikana katika Suratul Furqan. Mwenyezi Mungu anasema tabaraka wa taala, wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani an dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadula. Mwenyezi Mungu anasema wa yawma ya'addu dhalimu ala yadayhi, na siku ambayo kwamba dhalimu atajiuma vidole vyake siku ya Kiyama. Katika maisha yetu ya kidunia, ukimwona mtu anauma kidole ni ishara ya majuto, na hapa Mwenyezi Mungu anatuchorea taswira hiyo hiyo, wa yawma ya'addu dhalimu ala yadayhi, na siku ambayo kwamba dhalimu atajiuma vidole vyake akisema nini? Ya wailata, atasema ya laitani takhadtu ma'a rasuli sabila, ole wangu, ya ret ningeshika pamoja na mtume wa Mwenyezi Mungu njia. Ya wailata laitani lam attakhid fulanan khalila, ole wangu, kuangamia kwangu, Laiti nisingelimfanya fulani kuwa rafiki yangu. Atamtaja jina lake, japo duniani alikuwa haambiliki, duniani anaona hakuna rafiki kama huyu, lakini atajua athari yake siku ya Kiyama. Vipi ameiathiri akhera yake? Atasema ya laiti nisingelimfanya fulani kuwa rafiki. Kwa nini? Laqad adallani an dhikri ba'da idh jaani, amenipoteza na mawaidha, amenipoteza na utajo wa Mwenyezi Mungu baada ya kuwa nilisikia hili ni jema, hili ni ovu, hii ni haki, hii ni batil, lakini alikuwa nikishawishi kwangu mimi nikawacha mwongozo, amerudia Mwenyezi Mungu ni rafiki. Ndugu Waislamu, tunapozungumzia rafiki tusisahau pia kuna rafiki mambo leo. Si lazima rafiki unayetembea naye kwa miguu miwili siku zote, hasha wakalla. Dunia inaenda ikibadilika, teknolojia zinakuja za kisasa. Hata katika dunia ya leo tuna rafiki mambo leo, rafiki ambaye kwamba huenda akawa ni rafiki yako kukusaidia kuingia katika pepo, ama akawa ni rafiki yako wa kukushika motoni, kukushika mkono hadi motoni, waliyadhu billah. Mitandao ya kijamii, social media, tuna mitandao ya kijamii, tuna Facebook, tuna TikTok, tuna Instagram. Hizi zote lazima kila mmoja awe na rafiki. Una rafiki katika social media yako, inategemea huyo rafiki ambaye kwamba unamfollow, inategemea huyo rafiki ambaye kwamba unamfuata kila siku. Update ambayo kwamba anaiweka inakuathiri kwa njia moja ama nyingine, hata kama hamko katika mji mmoja, hata kama hamko katika nchi moja, hata kama hamko katika kontinenti moja, lakini maadamu kila nusu saa, kila masaa mawili kuna update anaiweka na wewe unaiona, inakuathiri mwaka, miaka, basi inaingia katika jambo la kuchagua rafiki. Almar'u ala dini khalili falyanzur ahadukum man yukhalil, mtu yuko kwa dini ya rafiki yake, basi na atizame mmoja wenu nani anamfanya kuwa rafikiye. Mwisho nitamaliza na maneno ya mwanashairi wa Kiarabu, anasema: anil mar'i la tasal wasal an qarinihi fakullu qarinin bilmuqarini yaqtadi. Ukitaka kumjua mtu, umepata salamu za mtu, umepata habari za mtu, anil mar'i la tasal, anil mar'i la tasal wasal an qarinihi, usiulize mtu, ulize rafiki yake ni nani. Anil mar'i la tasal wasal an qarinihi fakullu qarinin bilmuqarini yaqtadi, kila rafiki ana tabia ya kuiga tabia za rafiki yake, na ndio ikawa anwani ya hutuba yetu. Qul li man tusahib, qul li man tusahib aqul laka man anta, nieleze ni nani sahibu wako, nieleze ni nani mwandani wako, nieleze ni nani rafiki yako. Ukinieleza na mimi nitakueleza wewe ni mtu aina gani. Wa fi hadha kifaya liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahid. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani alazim wa nafa'ani wa iyyakum biayatihi wa dhikri alhakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iri almuslimina walmuslimat fastaghfiruhu fa innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin zalimin, wa usalli ala nabiyya ba'da wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'da. Ibadallah, nitumie fursa hii vile vile, kama tunavyojua, walillahi alhamd, watoto wetu wako katika likizo ndefu. Nasaha kwa wazazi, hakukosea alosema idle mind it's devil's workshop. Tukiwawacha watoto wetu na faragha kama hii, basi shetani atapatiliza. Tutumieni fursa kama hii kuwa karibu sana na watoto wetu, tuwekeni mikakati ama barnamij ambao kwamba itawasaidia wasiwe ni wenye kutekwa na mawimbi ya mitihani ambao kwamba tunashuhudia katika dunia ya leo. Na nitakuhusieni kuhusu mambo matatu, jumla ya ratiba ambayo kwamba utapenda kupanga kwa ajili ya watoto wako. Nitakuhusia haya matatu. Jambo la kwanza, mwekee ratiba ya taalimu, awe na ratiba katika hii likizo ya elimu, elimu ya dini na elimu ya dunia. Hakuna mfano wa ilmu. Ni zawadi ya kwanza ambayo kwamba alipewa baba yetu Adam, waallama Adam al-asmaa kullaha, na ni amri ya kwanza ama ya aya ya kwanza aliyoteremshiwa mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, iqra. Naam, nitawahusieni kama wazazi, kuweni na program, kuweni na ratiba ya watoto wenu katika jambo zima la kujiendeleza kwa ajili ya elimu. Jambo la pili ambalo kwamba nitawahusieni, waekeni watoto wenu mikakati ya kujisaidia kimwili. Naam, kama vile mazoezi. Uislamu hauko mbali na mazoezi. Mtume wetu anasema sallallahu alayhi wasallam, almu'minu alqawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah min almu'min ad-da'if. Mu'min ambaye kwamba ni qawi, mu'min ambaye kwamba ana nguvu ya kimwili, nguvu ya kiakili, huyu ni bora kwa Mwenyezi Mungu kuliko mu'min dhaif. Tuwekeni nyakati za kujipumbaza na kujipumzisha kimawazo hawa watoto wetu, na ikiweza tuwekeni safari za hapa na pale ambazo kwamba zitawasaidia kufungua akili zao na kutangamana na jamaa zao, kutembeleana. Dini yetu imetuamrisha tuwe ni wenye kuunga ujamaa na tuwe ni wenye kuunga kizazi. Akthiru salata wassalama ala nabiyikum kama qala ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidul Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidul Majid. اللهم اغفر جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم اهدنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا مسافرا إلا سلمته، ولا ضالا إلا هديته، ولا جاهلا إلا علمته، ولا دينا إلا قضيته، ولا عيبا إلا سترته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا رب العالمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، هذا ما كان من توفيق فمن الله وحده، وما كان من خطأ أو سهو أو زلل أو نسيان فمني ومن الشيطان، الله ورسوله منه بريان. وأعوذ بالله أن أذكركم به وأنسى، وأعوذ به أن أكون جسرا تعبرون عليه إلى الجنة والقى به في جهنم. وأقم الصلاة.